Mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu ameendelea kuonyesha msimamo wake mkali dhidi ya wabunge 19 wa chama hicho waliofukuzwa wanachama mnamo mwaka 2020 na hoja nyingi zikiwa zinaendelea kuhusu wabunge hao ambao walikuwa wakiwakilisha chama hicho, na kama ambavyo sakata hili limekuwa la muda mrefu kiasi kwamba chama kimepelekwa mahakamani kushtakiwa dhidi ya wabunge hao 19 wa chama hicho ambao chama kilieleza kuwa ubunge wao ni batili. Kwa maana hiyo hawakustahili kuwa wabunge viti maalum kupitia chama hicho kwa sababu chama hakitambui uteuzi wao na kuingia kwa bungeni. Miongoni mwao ni Halima James Mdee ambaye amekuwa akiongoza kundi hilo la wabunge 19 katika harakati zote ikiwemo harakati za kutafuta haki yao mahakamani na kupinga kufukuzwa wanachama ndani ya chama hicho cha Chadema. Lissu mara kadhaa katika mahojiano yake hata kabla hajapita kuwa mwenyekiti wa chama hicho alikuwa akionyesha msimamo kwamba si rahisi kuwasamehe wabunge 19 hao isipokuwa kama watarudi na kuomba msamaha mara tatu, na ndipo ambapo baraza litafikiria kuwasamehe, kwa sababu baraza ndilo ambalo liliamua kufukuzwa kwao wanachama na baraza hilo hilo ndilo litakaloamua wasamehewe ama wasisamehewe. Kufuatia kauli hizo za Tundu Lissu, jana HalimaMdee ameibuka na kuandika kupitia ukurasa wake wa X akionyesha namna ambavyo ni kama kejeli fulani hivi juu ya hicho ambacho kinaendelea. Mdee ameandika, ndio akili mnazofundishwa, unawaza asiye na madhara anajadiliwa miaka 5. Najua mnajua niko sawa sawa, mnanichukia mpaka mnanipenda. Jengeni taasisi sasa, sijui Kabagonza mlimwelewa. Sasa wadau wengi wamekuja kumshambulia Halima James Mdee kuhusiana na msimamo huo wa Tundu Lissu juu ya kutimuliwa kwao na iwapo kama watapaswa kurudi ndani ya chama hicho baada ya uongozi mpya kuingia madarakani ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Niwekee maoni yako hapo, maoni yako ni jambo la muhimu zaidi, lakini pia usisahau kusubscribe New Insight Media ili uwe miongoni mwa watu wanaopata taarifa zetu, na asante, endelea kutufuatilia kwa uzuri zaidi.